Hapa katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza na hapa katika kivuko cha Kigongo Busisi, licha ya kuwa daraja linaendelea, lakini kuna vivuko ambavyo vinafanya kazi, vivuko vitatu ambavyo vinasimamiwa na Temesa. Nazungumza kivuko cha MV Sengerema, MV Mwanza, vyote viko hapa vinafanya kazi hiyo. Kwa siku hapa wanavuka abiria karibu au zaidi ya 17,000, lakini pia magari zaidi ya 700 kwa siku wanavuka katika eneo hili na kufanya mambo mbalimbali kufanyika na uchumi kukua kwa namna moja ama nyingine. Miongoni mwa watu ambao watumia vivuko hivi katika maeneo haya pia wasafiri, lakini pia wasafirishaji kutoka katika maeneo mbalimbali, kama ambavyo unaona vivuko viwili vile vinaondoka, lakini pia kuna magari ambayo yapo ndani ya vivuko, lakini pia kuna mengine ambayo yanasubiri kuingia. Tuzungumze nao tuweze kujua basi wao wanazungumziaje uwepo wa vivuko hivi katika maeneo haya. Bana, inakuwaje?
Salama bosi.
Nazungumza na nani?
Nazungumza Masalo Manoni.
Vivuko hivi vinatija kiasi gani kwa ninyi wasafirishaji?
Ah, vina tija na sasa hivi viko viwili viwili, jamu hakuna jamu. Shida hapa ilikuwa ni jamu. Lakini kwa sasa hivi jamu hakuna, mambo yamekaa vizuri.
Ni vipi vinachochea maendeleo?
Maendeleo vinaleta maendeleo, maana toka kipindi cha zamani mpaka sasa hivi maendeleo yanazidi kuwa makubwa. Maana zamani ilikuwa kuingia tunaingia kwa reverse hapa. Lakini sasa hivi ziko safi, tunaingia vizuri kule inafika ugeuki haigeuki, unaenda vizuri tu.
Asante sana. Namna hiyo amezungumza namna gani vivuko hivi vimekuwa na tija kwao na kwa namna gani changamoto ambazo zilikuwepo awali kwa sasa changamoto hizo zimeondoka. Lakini pia katika maeneo haya ukitazama MV Mwanza ile inayo ishatoa nanga sasa yataka kuondoka. Pia kuna watu ambao katika maeneo haya wanufaika kwa namna moja ama nyingine. Kuna wajasiriamali ambao wapo hapa wananufaika kupitia vivuko hivi. Dada namuona akija hapa, tuzungumze naye. Karibu dada, tuzungumze. Jitambulishe, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Adivela Masadoni, niko katika eneo hili la kivuko cha Busisi. Mimi ni mjasiriamali, shughuli zangu nafanya kazi ya hoteli. Kwa hiyo abiria wanapokuja hapa kwa ajili ya kusubiria kivuko kuvuka, tunakuwa tunatoa hizo huduma. Kwa kweli nashukuru sana, ninaona mafanikio katika hichi kivuko, tunavyopata wateja na maisha yanaendelea, tunasomesha watoto, nimenufaika, biashara inazidi kukua zaidi na zaidi. Ninashukuru sana kwa hichi kivuko.
Bila shaka hata baba unamsaidia.
Ndiyo, namsaidia na watoto pia nimesomesha kwa kupitia hichi kivuko.
Asante. Namna hiyo, lakini hapa kuna msimamizi wa kivuko hiki tuzungumza naye, anaitwa Mboka, msimamizi wa kivuko hiki.
Wote wanatumia kivuko hichi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kivuko hichi kinavyoongeza uchumi wa mataifa mpaka ya jirani kupitia kivuko hichi Kigongo.
Sawa. Haya, swali la mwisho, daraja linakamilika, vivuko hivi vinakwenda wapi?
Vivuko hivi ukiangalia katika ziwa letu hili, ziwa Victoria, ziwa hili lina visiwa vingi na yapo maeneo mengi ambayo bado kuna uhitaji, wananchi wanahitaji huduma hiyo ya usafiri wa vivuko. Kwa hiyo vivuko hivi havitaenda kuwekwa tu sehemu, vitaenda kwenye yale maeneo ambayo yana uhitaji ili yaweze kusaidia wananchi wa hivyo vivuko vingine.
Nikushukuru sana mhandisi.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika hapa katika wilaya hii ya Misungwi hapa mkoani Mwanza. Mimi ni Maulid Kambaya, mpiga picha yangu hapa amekuwa ni Silvanus Mauki, msimamizi ni Safina Yasin, lakini pia Janet Leonard. Kama ambavyo unaona MV Mwanza hiyo inaondoka, lakini MV Misungwi nayo tayari imeshaondoka. Ni kwa namna gani basi serikali ya awamu ya sita imejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ambazo zinafaa ili shughuli mbalimbali za kiuchumi, shughuli za kijamii ziweze kuendelea. Tumeshuhudia hii leo kuna wanandoa wamepita hapa, bila shaka mambo ya kijamii pia nayo yanaunganishwa kupitia katika eneo hili. Kutoka hapa mimi ni Maulid Kambaya.